So guys, tujitume, tukumbuke that at the end of the day yani sisi watu, sisi wanawake lazima tujifunze that at the end of the day, unajua most of the time hata kitu ikihappenia mtoto unasikianga mtu ameambiwa na huyu mamake ako wapi. Ukiona mtoto anatembea maybe amevaa nguo imeraruka, kwani hujaisikia babake ako wapi? Unasikianga mamake ako wapi? Mtoto shule hana chakula, mamake ako wapi? So tutoke tujitume because at the end of the day aibu ni yetu. Sisi ndio tunaibishwa. Mtu akikuja kwa nyumba yako apate labda uko na sahani sijui zinakaa aje, huyu bibi anakaa aje. Wanasahau maybe wewe kuna uko kwa nyumba ni mzee anatoka kutafuta. So toka ujitume, fanya everything you have to do for yourself to look important because aki sijui niwaambie aje because mimi inaniumanga the fact that siku hizi pesa ndio SI unit ya respect. Kama hauna hakuna respect. So toka nje, tafuta pesa, ingia kwa machama, hata kama ni ya 50 bob a week, do what you can until you reach where you want to be. So wewe unaweza sema nini?
Kwa sababu ya pia mi nataka nichangie tu hapo, kwa sababu sana sana kama una pesa hakuna pale utapatana na heshima, hata kwa matatu, hata kwa barabara, hata mtu akikukanyanga anakukanyaga kwanza, anakuangalia aone uko aje, ndio akwambie pole, anakuangalia kwanza.
Na ndio If you are worth so
Yes. Unaona, so ni vizuri kujituma, kujitafutia pesa yako, inakuanga mzuri sana, pesa yako iko maji.
Pesa ni tamu yako, tamu sana.
Yeah. So hapo sana ni unajua mtoto akikuwa mbaya anaambianga ni wa mama, akikuwa mzuri ni wa baba.
Ni wa mama. Akianguka mtihani mjinga kama mama yake, akikuwa mwerevu mwerevu kama baba yake.
Eh, mjinga kama mama yake, akipita mwerevu kama baba yake.
So you guys,
Ndio vile tutajionea maneno, lakini unaona hawezi ambia mama yake kama mama yake ako na mandoo. Ah, mama yake hawezi akatajwa kwa kitu mbaya kwa sababu anajulikana ako na pesa. Kama una pesa, mama yake ana kama mama yake, eh?
Tadharau.
Mtoto akipata mtoto mwingine amefunzwa na mama yake, unaona. So vitu zingine hazifai tuonane kama siko poa. Ni vizuri pia labda huyu msichana atuelezee kujituma kama kuna pahali inasaidia, kwa sababu yeye bado ni mdogo, ako shule bado hajaolewa. So hebu elezea kidogo wenzako vyenye ungeonelea, kwa sababu ni msichana, itafika siku utakuwa kwa ndoa.
Okay, kama we ni student unasoma, maybe uko high school, maybe not even high school, universities, colleges, kuna challenges mingi pale. Unaona, unaweza kaa tu, ah, mi nangoja dada atanitumia, mi nangoja mama anitumie pesa ndio ni survive. Yes, they will support you juu wanajua uko shule, but kuna vitu zingine yani unaweza tamani kujibuyia. You don't need to sit ukingojanga tu, ah, mi nitapiga simu. No, you go out there, look for something, hata kama ni hizi kazi za mkono, even hata kama ni selling these panties when you are in school, just don't usikuwe ashamed of your hustle. Hustle hard, at least at the end of the day utakuwa hata na ka 50 bob kwa mkono, hata kama ni kidogo, but wewe umestrugglia, umesweatia, you feel it, unajua vile utaitumia. So let us not sit, more so sisi wasichana. Unaweza pata mtu amekaa, not kama si kutegemea mzazi, maybe anategemea hizi maboyfriend relationship, mubaba, and hawa mubaba wana end up wana ruin life yako, hakuna kitu wanakusaidia nayo, wanakudump hapo.
Baba.
So let's open up our minds, ladies, let's go for it. Kumbuka, opportunity doesn't come, you must go for it.
So watu wangu hapo mmesikia mambo mingi hapo imeongelelewa, mnaelewa. Kwa sababu sasa kama huyu ni mwanafunzi, ningependa utuambie changamoto zile mingi mnapitianga pale, kama pesa mzazi hajatuma pesa, mnafanyanga aje?
Okay, kama mzazi hajatuma pesa, hii kukosa mzazi kukosa kutuma pesa, this what made people, more so ladies, to go and look for those men who can wababa who can help them now, because wanaona, ai, mi siwezi survive without money, mi siwezi fanya hivi.
Mbaba. So unaona kama hiyo ni mzuri ama ni vizuri kujitafutia ama kukuwa na mbaba, tunajua ni mamilionea, lakini disadvantage na advantage ni gani? Kwa sababu kuna disadvantage.
Kuna wengine hata wanatoa kwa bibi zao wanaenda kupatia. Hakuna hata wengine hata hawana kitu, wanalea na wanalea wasichana na pesa ya bibi yao.
Yeah,
Very shameful.
which is not good as a young lady. Wewe utasikiaje mtu ako na familia, yani unaingia kwa life mtu ako na familia, ruining that family ishaendelea, how will you feel? It is not, yani ni curse pia juu God Doesn't allow that. Hata kama pesa ni kidogo, hiyo yenye unatumiwa na mzazi or hiyo yenye unaenda kujitafutia, be satisfied with that. Yeah.
Because lastly utakufa maybe na mtoto, magonjwa siko, so lazima kila mtu ajiangalie. Wewe ungependa kuchangia nini?
Mimi wacha niwaambie kitu moja nimekuja kunotice. Hawa wababa, what they do to these young girls, unaona hizi vitu wanaona kwa internet. Hizi X zinaitwangwa X videos. Zinaitwanga
Sijui elezea.
Inaitwanga aje hizi X videos? I think guys you know. Anyway, pornography. Tuseme tu hivyo.
Asubuhi
Wana watch hizi vitu because wazipelekea bibi zao hizi ujinga, wanatafuta hawa wajinga wenye wanataka pesa hapa nje, waende kufa. Yani wewe ni kama experiment. Hii nikifanya itakuwaje? Because this person is paying you, anakufanyisha ujinga because si ninakulipa. It's like somehow ni kama hauna difference na acha tu ni sijui, sitaki kuongea mbaya. Yani
Anakuona si uko desperate, then uko tu hapo.
uko desperate, yeye anakuona kama slut. Wewe unaona ni kama umefika. Yeye anakuona kama slut because kama we ni mzuri, mbona hajaacha bibi yake akakuachia? Ye, wewe amekuweka hapo kando. Yaani wewe uko na boyfriend mwenye anakupatia rules. Usinipigie simu saa fulani, usinitext saa fulani, ati sijui leo ni birthday ya bibi yangu leo usinipigie.
Surely.
Ah, nimefika kwa nyumba, usinipigie.
Nimefika kwa nyumba usinipigie. Oh, sijui ni nini unaishi on the edge and you are still a young girl.
Jameni. Yaani unafichwa ni kama wewe ni bangi. Ai, jameni hapana.
Hata siku hizi panties huanikwa zipate hewa.
Ai, msichana ni mrembo, msichana ni mrembo lakini anakaa anafichwa kama ai, kama pesa ya kama fake money.
Ni nini? Alafu wewe una
Ai, hapana.
Na mtu alika babako.
Imagine mtu mwenye anakuficha ni baba yako, babu yako ndiye anakuficha hivyo.
babako ama babu?
Jameni, hapana.
And your parents wanajua maybe uko shule unasoma.
In fact, we'll make a video. My next video is that one. It has touched my heart. Wait, what is this?
Unakaa unafichwa, unafichwa ai, kwani wewe ni uchawi?
Hey,
Hapana.
mimi hata na blame
Usikubali kufichwa na mtu kama hakupendi, usikubali akufichwe.
mimi na blame hawa wazazi wenye anasikia mtoto wake ako shule, kidogo kidogo mtoto wake anamvisit nyumbani na gari na umenyamaza tu.
Unafichwa kwa sababu gani? Eh?
How?
Umenyamaza tu. Ati mtoto wako amenunua nguo hukununua, umenyamaza tu.
How?
Wazazi kama hawa unapatanga anaambia mtoto like, sasa mtoto wangu ameoleka na tajiri sana, eh?
Ni nini? Ati
Eh? Hata akipata mimba inanga uchungu, lakini akipata mimba ya maskini nitamfukuza kwa boma.
na acha niwaambie.
Sasa hiyo ni nini?
Hiyo ni nini unamwambia?
Kwani kuna mimba yenye iko na ghorofa ingine
Ati unasikia mtu anakwambia, "Mam, niko na mimba ya nani?"
haina ghorofa
Ati bwanangu ako na ni minister wa kitu fulani.
ya minister
Ah, mtoto wangu hiyo ni sawa.
iko sawa.
Eh, iko sawa.
Hata ukisahau hiyo enda utafute mwingine. Unaona?
You just don't know how evil these men with money are.
Na apate mimba na maskini.
Hey, you have, wacha girls niwaambie kitu moja. Hawa wanaume mnaona wako na magari hapa. Mnajua tu jina yao na hiyo gari na pesa nakupea. But there's one thing for you, you have never met them. Upewe sasa, uambiwe sasa nimekupea. And ukae na yeye.
Unapewa nini?
Hautakaa na yeye.
Hakuna kitu utapewa hapo. So tafuta pesa yako.
Hautakaa na yeye because ile tabia ako nayo.
Unafikiri uko peke yako, mko 150.
Ati sasa ati bwana bibi yangu ananitesa.
Eh?
Sasa wewe ndio utamtesa. Wewe ndio utamtesa. Siulize mbona anateswa.
Mbona anakaa naye kama anamtesa? Hiyo ni kudanganywa.
Ai.
Vitu zingine by the way watu hudanganywa sana. Alafu unapata mwingine pale anakuambia, ah, nisalie kwanza. Eh?
Eh.
Hakuna mayai ya kufanya testing, hakuna.
Nakwambia zaa ndio ujue Nairobi.
Hakuna.
Zaa.
Eh. Eh, ndio ujue.
Nakwambia utarudishwa to a level you've never been. Hiyo kazi unaogopanga unajifanya hiyo ni class huwezi fanya, utafanya.
Eh.
Utafanya.
By the way, wale watu wa kuchagua kazi ungependa kuwaambia aje? Kwa sababu wasichana wengi wanachagua kazi sana.
Utafanya.
Hapo ungewaambia nini?
Wasichana aki tusichague kazi yenye iko
Yeah.
Bora ni kazi ya respect.
bora ni ya genuine na ni faith, bora tu ni kazi inaweza leta pesa na ni genuine. Don't be ashamed of your hustle, please. Your fellow maybe watakucheka, your fellow will talk evil about you, watasema maybe hautaendelea. Don't be discouraged, endelea. One day God will open way.
True, true.
Yeah.
Wamesikia kila kitu, eh? Ama kuna kitu ya kuongezea hapa kwa wababas hapa wa kufichwa fichwa hiyo.
Mi naweza tu sema mi
Haki watu si wanafichwa. Yaani hata hamwezi ingia hata supermarket na mtu. Yaani unafichwa tu. Wewe ni kama vitu za kuiba.
hapana. Unajua wanafanyanga aje? Wakitembea mahali, msichana mbele, bwana nyuma, ama bwana nyuma,
Anakwambia kaa pale.
Tena mbele
Msichana mbele, hawawezi tembea pamoja, it
Eh?
pamoja.
will never.
Ai, sasa hiyo ni mapenzi gani?
Sasa wewe ni nani?
Hiyo ni mateso.
Hata wao wanajua ni evil.
Kazi yako ni kupelekwa rooms.
Hiyo ni kama wewe ni pepo.
Ati kwa rooms ndio mko pamoja. Juu huko.
Lakini huko nje hamwezi onekana pamoja.
Ah,
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Kama mtu anakupenda hawezi akakuficha. Kusema ukweli hawezi akakuficha.
Na kama
Wewe kama unafichwa, ujue basi wewe ni pesa ya kuiba ama uchawi. Kusema ukweli.
na wakati na kuna hii kitu ingine unapata huyu msichana amewekwa, hawezi kuwa na boyfriend.
Imagine, imagine.
Hawezi kuwa na boyfriend. Juu analipiwa rent, amenunuliwa gari na
Na wewe unajua utamuoa, na unajua
kweli.
utamuoa.
utamuoa.
By the time I notice anafaa oleke azae, ako 30 something. Masaa imeenda. Mimi sisemi ni vibaya da kufika hiyo age ndo uzae, but fact is if you are doing something stupid ikachukua time yako, mimi sikubembelezi. Time imeenda.
Na kama anatengeneza pesa hapo, na kama ako biashara utamwambiaje?
But ati biashara aje?
Kama ako biashara. Si labda ana time pale atafuta tafuta pesa ndio ajue what next.
Kama ni kutafuta tafuta kwa mbaba.
Si ndio?
Kwani hiyo ni kibanda?
Ah, no, no. No,
Kwani mbaba ni kibanda?
Ah, nikuuliza hata mimi nauliza.
hiyo si genuine. Ah, sio si genuine.
Hapana. Mimi what I believe in, hustle na pesa yako, because huyu mwanaume kama alikununulia gari, siku yenye atachoka kumbuka anakuanga na family juu trust me, wanakumbukanga.
Eh, lazima.
Ikifika wanakumbukanga, atachukua gari yake. Kuna wengine wako so shameless, atakuja kwako achukue ile kitanda alinunua. My sisters,
Ama akikupata unaongea na mtu mwingine, ni shida.
ni hivyo mmemalizana.
Eh, sio kila kitu
Anachukua kila kitu yenye alikubaia.
Na usifikirie na
alinunua.
Eh?
anachukua hivyo juu anahitaji hizo vitu, anachukua hivyo ndio akutese, juu anajua una namna.
Na naona na hiyo ingekuwa pesa yako umenunua nayo, nani angechukua?
Angechukua.
Angechukua. That's why tunawaambia tafuteni pesa. Tafuteni pesa.
Tafuta pesa, hata upewe your own.
Kwa sababu
Mi najua kuna hii aspect ya respect your husband ama respect you. Mi siwezi respect mbaba na siwezi respect boyfriend. Who the hell are you? Respect, wacha nionge part ya husband. Respect your husband, but respect sio fear. Ati sasa ukiingia kwa nyumba, watoto wakisikia umefungua mlango, wote wamekimbia bedroom.
Mbio.
hapana, hiyo nayo
Hiyo ni gani sasa? Kuna respect na kuna fear. Respect ni ile nikitoka I get to inform you, ninatoka ninaenda mahali fulani, nitarudi wakati fulani, na pia kama nitachelewa ile wakati tulielewana, nitakwambia fulani, ile saa nilikwambia sioni nikimake, nitachelewa maybe na one hour. That is respect. But the moment sasa hata siwezi kuambia nataka kuenda mahali, hiyo sasa ni fear, which is not right, because mimi ndo unione unikatie kwa barabara, I was free. Wow, all of a sudden sasa mi niko bondage. Ni kama sasa naangalia hivi, naangalia hivi, nashindwa nitaenda aje hata kuona mama yangu, hata simu huwezi ongea nayo. So me what I'm just telling you girls ama women, tujipackage in a way that mtu akikuangalia hivi anajua kuna kitu naweza ambia huyu na kuna kitu siwezi mwambia.
true, yeah.
Unaona? Kuna tu yani mtu anatoka huko na ujinga yake, yeye tu hapo ndo kwako ndio dustbin. Akuja ongea kenye anataka kuongea kwa sababu wewe you can take anything.
Lazima ukuwe na principles zako ukiwa mwanamke.
Kuwa na principles zako, na principle sio disrespect.
Yes. Yeah.
Principle ni fact. I will not deal with this shit. I'm only going to deal with this shit. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema.
Kwa sasa like hao wasichana, wacha tuseme tu wa mama, kila watu wengi unapata pale wamewekwa na wababa. Hebu jiulize, huyo mtu ukipata anashinda usiku saa 7, unaweza kumpigia simu? Ama nyumba imechomeka, kitu imekufanyikia mbaya, umegonjeka, huyo mtu unaweza kumpigia simu usiku?
Ah ah. Amekupea mimba.
Wezi tule
Hauwezi.
Amekupea mimba, you come in, you are in labor in the night.
Ugonjwa imekuja.
Who will you call?
Huwezi mpigia, kusema kweli huwezi mpigia.
Unampigia ukimwambia nini? Eh?
Na pesa nayo haiwezi kukafanya kila kitu. Kwa pesa haiwezi nibebe nipeleke hospitali.
Ati sasa akianza kukumistreat unaanza sasa ati unaanza kumblackmail, oh, nitaambia bibi yako. My friend, my friend. Hey.
Ni kubaya.
Most of these men wenye wanafanya hizo vitu, bibi zao walichoka last year. They don't even care. They don't care kama ako nayo, hana, kama alirudi kwa nyumba, hakurudi, kama leo alioga, hakuoga, they don't care because walishachoka.
Ni kuchoka, walichoka.
Juu si wewe wa kwanza, kama unafikiria wewe ni wa kwanza sister, wako wengi.
Na unaweza jipata wewe ni wa 50 na
Wako hivi.
Walichoka kitambo. Mimi at this rate, mimi by the way, bwana kama ako na pesa wachana na yeye because it is the root of all evil.
sababu
Na kama Mungu anataka kubariki familia, bariki mwanamke kwanza, kwa sababu because kuna sisemi
hao ndio wanatupwa na watoto, ndio wanaachwa.
Eh,
Yaani wewe unatoka kwenu unaenda kwa mtu mnaishi na yeye, Leslie anakuacha. Unatupwa,
na
na kama una
eh?
hata God forbid
job unabaki stranded.
Hauna job. Hata job yenye ulikuwa unafanya nilikwambia achana nayo.
hauna job,
Imeisha.
Eh? Watoto wangu hawezi wakalelewa na sijui na house managers.
We uangalie, unaacha kila kitu.
Juu unapata
Last na yeye anakuacha.
hata kama huyu mwanamke ako na pesa, kuna kautu fulani si wote, but kuna kautu fulani wanawake ukuanga nayo.
Yes.
Waizi kukutreat style fulani. Hey, but mwanaume akipata pesa anakuonyesha full blown madharau.
Unajua wewe hujui pahali penye hiyo shida inatokeanga. Wanawake wakipata pesa sana, asikiange hata kukaa na mwanaume, ananga tu ako tu sawa.
Pesa yake imetosha.
Ako sawa.
Lakini mwanaume akipata pesa mingi, anafikiria ongezee wanawake wakuwe wengi.
Eh.
Hivyo ndivyo kunaendaga na wameumbwa hivyo. Na iko hivyo. Eh?
Na the moment uko na yako na yako na yake, kuna ka speed governor mahali.
Yeah, hapo respect itakuwa good.
Yes, kuna tu mahali amesindiliwa kidogo anasema kai nikioa mwingine huyu hata akinitoka hatateseka.
Hata kuna vitu hawezi akaropokwa. Yeah.
Because most aspect ya wanaume ukitoka ni uende uteseke. So wakishajua ukitoka utateseka.
Ili urudi kwake.
Ndio ujue yeye ni Mungu wako.
My friend, watataka utoke. But akishajua ukitoka hivi hata nyumba ya rent huna. Pesa ya rent hauna. Si ndio anakuambia toka, hata atakurushia vitu nje.
Ala hata anatoka. Toka. Na kama uko na job poa, uko na pesa yako, anakwambia aki babe, tunaweza ongea.
Because anajua utalala hapo nje.
Aki tunaweza kaa chini tuongee.
Tunaweza ongea.
Sasa hiyo utaambiwa muongee, lakini kama hauna, toka tuone penye utaenda.
Toka. Na ujue huyo mwenye ako naye huko nje pia yeye ndiye ana take care of her. Sio ati ni yeye ana take care of you. But ako na hiyo guts ya kukuongelesha venye anataka. Eh? Huyu ni mwanaume mwenye ulienda hospitali kuzaa, ukaita paka shosho yako mwenye
Hujai muona.
hujai muona ancestors, kisa na maana kumzalia watoto wenye wataitwa jina yake si yako, ndio huyo.
Ndio jina yake ibadilike, yani atoke kwa fulani sasa akuje kwa baba fulani.
Huh.
Eh?
My friends, women, let's open our eyes. Let's remember, before we met these men, we were still living. True. We were looking good. That's why they saw us. Because ungekuwa unakaa shagila, hey, mimi nakwambia siku hizi ukitaka kujua mwanamke, ukitaka kuona kujua mwanamke ameolewa, ona venye anakaa.
Shangala bangala.
Trouble, shida, yani tu. Hey, yani anageuzwa na kwa kitu kingine. Sijui inakuanga ndio usipendwe ama sijui ndio anakufanya hivyo usipendwe.
Ni kubeba mambo mingi, I think, sijui ni kwa nini.
Yani yeye
Utapendwa na nani uko kwa unapendwaje tena?
kuna kupendwa, mtu ukipita nje hata mtu anakuona umekaa smart. It's not about wewe kukubali.
By the way, kuna kitu kingine yenye watu hawajuangi. Unaweza kuwa unapita unasikia uko mrembo.
Hiyo ni confirmation.
Ukiwa mwanaume unafaa ujivunie kwa sababu unajua uko na mali safi.
Hiyo ni confirmation.
Ukitembea na mwanamke mwenye aitu kwa barabara unajua uko na kitu yako, basi sura personal yani.
Kitu gani?
Uko na kitu tu. Lakini ukiona unatembea na yeye anaenda akiitwa anasalimiwa, unafaa kujivunia. Uko na kitu smart. Uko na mali safi.
Kuna wengine
Hata kama ni hao wa baba, hata kama ni hao wanaume. Ukitembea na mwanaume sana, hata ukienda kwa hoteli hakuna mtu anamwangalia, ai. Jue pia wewe,
Wewe kuna venye.
Na sio makosa ya huyo mwanamke, sababu by the moment you depress someone mentally, hata feeling ya kulook good anakaa tu amechoka.
Kuna venye mambo yaendi poa.
Eh? Juu sasa ana look juu, because at the end of the day kama mwanamke anataka ku look smart, first ana look smart for you before afikiri hata kutoka nje watu wapendezwe na yeye. Lakini kama huna unamwona kaa trash, saa zingine ushai notice, saa zingine unaweza oga na ukose kung'ara, ujipake mafuta na unaparara, ukulange kila siku na unoni.
Kweli? Kweli.
My friend.
Tanaona hiyo ni kufuruka, unafuruka hapo.
Mtu anakupea chakula mzuri, lakini ile maneno anakupatia
Inamwaga hiyo chakula hata yes fanya kazi kwa tumbo, inatoka
inamwaga hivi yote. Hey.
Inakuonesha.
yote. Inafanya unakonda.
Anyway guys,
Umesikia hiyo? Umeelewa? Tulikuwa hapa tuongee kidogo juu ya watu kujituma kufanya biashara, kutafuta pesa yako, kila mtu akuwe na pesa yake, ndio respect iweze kupanda. Kama huna kakitu mtu wangu, ai, hata ndio itakufukuza kwa barabara.
Jitume.
Eh?
who are you?
So unafaa uelewe hizo vitu zote, watu wangu huku mnaelewa, mmesikia hiyo. Nasema asanteni sana kwa support yenu, msisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Pia my sister ako hapa, ako na YouTube yake inajiita
Morah TV, Morah TV.
ya pia yeye uingie pale pia umuonyeshe support.
There's a way my grandfather who went to a boarding school clear.
Tunashukuru sana kwa yote, asanteni sana guys.